Asanteni. Kwanza tunaelewa ukubwa wa hii mechi. Kwa hizi past miaka miwili mitatu tunajua Yanga alikuwa bora zaidi, lakini sisi tunajaribu kuupset ile mwenendo wao. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tuna majeruhi watatu tu, lakini morale ya timu na matukio yote yaliyotokea hivi karibuni, naona morale iko juu na we are ready kupambana kesho.
Karibuni kwa maswali. Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mmekiri kwamba wamekuwa na ubora kwenye misimu miwili iliyopita na mnalifahamu hilo, pengine kwa kukiri huko tutarajie mchezo wa aina gani?
Tutarajie mchezo wa kupambana zaidi. Nadhani kuwanyamazisha washabiki wao, kwa sababu wale washabiki wanaongeza nguvu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuweza kuweka kimya mashabiki na tuanze kuimplement plan yetu.
Swali la pili.
Sawa, mwalimu, kwanza hongereni kwa maandalizi namna ambavyo umesema kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, lakini mnakwenda kucheza mechi mkiwa kwenye benchi lenu la ufundi hamna uzoefu wa ligi kuu soka Tanzania bara, hasa kwenye misimu miwili mitatu ya nyuma iliyopita, kwa sababu tunafahamu wewe umeshafundisha, lakini kwenye misimu ya nyuma zaidi ya hiyo. Pengine haiwatii uoga kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Azam, ugeni wenu kwenye ligi, kwa sababu mnaounda benchi la ufundi mpaka kwa hivi sasa hakuna mtu ambaye labda anakaribia msimu mmoja ndani ya Azam.
No, sioni hivyo kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale wanaocheza ligi kila siku. Kwa hiyo for me, yani ni kitu kwa sisi kukaa kwenye benchi pale ni kitu rahisi, kwa sababu tunaamini wachezaji wetu wametoka kwenye ligi hii hapa hii, wapambanaji. Kwa hiyo to me hatuwezi kuzungumzia kama Yanga ni bora sana uanze kuogopa, hapana, hamna kitu. Tuko tayari kushindana, kupambana, na tukiweza tuchukue point tatu.
Swali jingine. Ah, karibu.
Asante coach. Kwenye mechi ambayo ilipita ambayo ulisimama ama mlitake over baada ya Mwali mkiwa ameondoka kwenye bench, ilionekana kuna improvement hasa kwenye attacking, kwa maana kulikuwa na kasi zaidi baada ya kuvuka mstari wa kati, tofauti na vile ambavyo timu ilikuwa inacheza kwa observation yangu. So nataka kujua hilo ni eneo pekee ambalo baada ya kutake over mmelifanyia kazi kwenye hichi kipindi kifupi, ama kuna maeneo mengine ambayo yamekuwa yakitiliwa mkazo kwenye maboresho ya timu?
Of course tumeongeza kwa coach Abdi hapotoka, tuliona kuna mapungufu kidogo tukaongeza. Kwa hiyo ni constantly kila siku tunafanyia kazi.
Swali lingine. Karibu.
Dizo Kliki kutoka Sport Extra. Mwalimu, zamani hapo umetutajia kwamba kuna majeruhi watatu. Nilikuwa napenda kujua kama unaweza ukatutajia miongoni mwao. Alafu swali langu mimi kwamba mechi ya kwanza ulishinda, mechi ya pili ikawa sare. Tutarajie nini kwenye mechi ijayo kwa namna ambavyo mwendo wenu unaenda nao?
Wachezaji walioumia nadhani ni Kola, Mwiguna na Kada, hao ndio watatu. Na sisi tunataka cha kwanza lazima tuweze kupambana nao. Tukisha kuweza kupambana nao chochote kinaweza kutokea. Of course tuko kwenye ligi, Yanga timu kubwa, Azam timu kubwa vile vile. Kwa hiyo yule ataanza vizuri na kumaliza vizuri ndio ataonekana mshindi wa mechi hiyo, lakini sisi tunataka point tatu.
Swali la mwisho.
Karibu Rad Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14.
Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.